Muda huo Madam Safina kwa kusaidiana na kijana wake aitwaye Hari wakajitahidi mno kumwamsha Farhani kutokana na asilimia kubwa ya wateja wake kuwa wanamuulizia Farhani, na anapoambia kuwa Farhani ameshachukuliwa basi wanaondoka bila ya kuchukua vijana wengine. Farhani hakuamka kutokana na jinsi alivyolewa sana, hivyo Madam Safina hakuwa na jinsi zaidi ya kumwacha aendelee kulala. Baada ya hapo Madam Safina akarudi kwenda kuendelea kufanya biashara kwa wateja wake wanaokubali kuwachukua vijana wake wengine. Hadi ilipofika saa 3 usiku ndipo Madam Safina akawa amemaliza biashara kwa vijana wake wote kuwa wamechukuliwa na mashuga mami mbalimbali. Na hapo ndipo Madam Safina alipojikuta akijihisi upweke sana, hivyo akaamua kumpigia simu Emmanuel, ila simu ile ilikatwa bila ya kupokelewa. Na baada ya sekunde chache ikaingia message kutoka kwa Emmanuel ikiwa imeandikwa, nipo na wife now, nitakucheki kesho. Madam Safina akatupa simu kwenye kochi, alafu akaelekea chumbani kwake ambako alijiandaa vizuri na kurudi tena sebuleni. Akachukua simu na funguo ya gari yake akaondoka kuelekea Serena Hoteli. Akatafuta meza na kuketi, kisha akaagiza chakula na kinywaji. Mara ghafla alipogeuka kuangalia eneo la nje kupitia kwenye vioo, ndipo akamuona Emmanuel akiwa na mke wake Jeni wakiwa wanakula chakula na kupiga stori, wanacheka na kudekezana kwa mahaba yote, hali iliyomfanya Madam Safina kujihisi upweke zaidi na kupata wivu kwa kumwona Jeni jinsi anavyofaidi mapenzi ya Emmanuel ambaye pia ni kibenteni wake yeye. Siku ya pili asubuhi, Farhani alipoamka akahisi maumivu makali ya kichwa, hivyo ikabidi achukue panado na kumeza. Mara Madam Safina akafika pale na kuanza kumuuliza, jana ulikunywa nini wewe? Ujue tumekosa pesa nyingi kwa sababu yako. Wateja wengi walikuwa wanakuhitaji, lakini tukuamsha wala hauamki. Farhani akamjibu, Madam, mimi mwenyewe hata sielewi nilikunywa nini, lakini aliniletea Chris. Madam Safina akasema, Chris naye bwana, yeye kashazoea kunywa pombe kali, alafu na wewe anakupa hizo hizo, wakati wewe unatakiwa ujifunze taratibu. Jamani, mtakuja kuuana. Haya basi, sasa nisikize, mimi natoka humu ndani, umebaki peke yako, wenzako wote wameingia mzigoni tangu jana. Naenda kuagizia supu katika mgahawa hapo mtaa wa nyuma, ili utoe hizo hangover ulizonazo. Alafu pia jioni itabidi uingie mzigoni. Shika na hizi pesa, naomba unipelekee wakalioshe ile gari yangu nyeusi. Wakalioshe vizuri sana kwa sababu mle ndani imechafuka. Funguo ipo kwenye kabati kule chumbani kwangu, utachukua tena utalipeleka. Naomba ufanye hivyo kabla ya mchana, sawa eh? Farhani akapokea pesa na kisha Madam Safina akaondoka, ambapo baada ya dakika kadhaa Farhani aliletewa supu akanywa, wakati huo ikiwa vijana wenzake ndo wanarudi nyumbani hapo. Ilipofika mchana, Farhani akachukua funguo ya gari la Madam Safina na kulipeleka kwenda kuoshwa, kisha akalirudisha nyumbani kwao ambapo alilipaki vizuri Alafu akateremka na kuanza kuelekea ndani. Mara akasikia honi na geti likaanza kufunguliwa, ambapo aliona gari aina mpya Alteza yenye rangi nyekundu. Hivyo ikabidi asimame na kulitazama vizuri. Ndipo akaona Madam Safina akiteremka ndani ya gari lile. Moja kwa moja akamsogelea Farhani na kumpatia funguo ya gari huku akimwambia, Farhani, shika hii funguo. Lile gari unaloliona pale ni lako, nimekununulia wewe. Farhani alishtuka, alafu akamkumbatia Madam Safina huku akimshukuru kwa zawadi hiyo, huku machozi ya furaha yakimdondoka. Punde si punde Emmanuel na yeye alifika nyumbani hapo, ambapo alimpokeza Farhani kwa kupewa zawadi hiyo ya gari. Ilipofika jioni, Farhani akaanza kulitumia gari lile kwa kwenda nalo Serena Hoteli, ambako alikuwa ameitwa na Nancy, ambako aliagiza vinywaji na kuanza kunywa, huku Nancy akisema, Farhani, unatakiwa utambue kuwa wewe ni wangu sasa hivi. Hutaki kuendelea kwenda kufanya zile kazi za Madam Safina. Farhani akamshangaa Nancy, na ndipo aliposema, lakini Madam Safina hajaniambia kuhusu hilo, na hilo linaashiria kwamba hajaridhika. Kwa hiyo siwezi kukubaliana na maneno yako. Kwanza leo amenipa zawadi ya gari, kitu ambacho sikuwahi kutegemea kama nitamiliki nikiwa kwenye umri huu. Pia hata kujifunza kuendesha hilo gari lenyewe nimejifunza pale nyumbani kwa Madam Safina kupitia kwa magari ya vijana wenzangu nilionao pale, mfano Chris. Nancy akacheka kwa dharau na kusema, yaani umechanganyikiwa kwa kupewa Alteza, lile gari la kuendea sokoni. Labda nikuambie kitu kimoja Farhani, ni kweli Madam Safina hajakuambia, lakini ni kwa sababu anataka uendelee kuwepo pale umuingizie pesa. Lakini mimi nina uwezo na nitakupa vitu zaidi ya hivyo vitu alivyokupatia Madam Safina, kwa sababu ninakupenda Farhani. Na nakumbuka fika kuwa ulishasema kwamba unanipenda pia. Sasa inakuwaje tena? Farhani akasema, ni kweli kabisa Nancy, mimi nimekupenda na nilikukubalia, lakini sasa Madam Safina hajaridhia swala hili na siwezi kuwa mkaidi kwake kwa sababu yeye ndo amebadilisha maisha yangu. Nancy akamjibu, Farhani, Madam Safina hawezi akabadili maisha yako kama wewe unavyofikiria, kwa sababu yeye yuko na Emmanuel. Yule ndiye anayempenda na kumfanyia kila kitu. We si unaona? Angalia magari yanayotembelea Emmanuel, angalia nyumba anayoishi Emmanuel. Sasa yale ndio maisha unayostahili kuishi wewe Farhani. Farhani akanyamaza kimya na kisha akageuka kuangalia gari lake nje kupitia vioo vya hoteli ile. Alafu akageuka na kunywa juisi yake yote kwa pamoja, kisha akasimama huku akisema, kama hili ndilo lilonitia hapa, basi limefeli. Tafuta njia nyingine. Hebu tazama hata zawadi aliyompatia madam. Ha? Kwa heri. Nancy akanyanyuka huku akiita kwa sauti ya juu, Farhani, we Farhani, Farhani, ah, Farhani. Farhani hakuitikia wala kugeuka, akaondoka zake. Shuga mama.